Wapendwa wanafamilia ya Mungu ambayo tumejumuika jioni hii kwa tendo hili la imani na la kiibada la kuwaingiza hawa mafrateli katika hali ya useja ili waweze kuwa watumishi waaminifu wasiokuwa na mambo mengine mengi yanayowafuata badala yao. Kanisa Katoliki linatuhimiza kuwa kabla ya mtu kujongea katika daraja la ushemasi, kwanza apitishwe katika hali hiyo ya useja. Katika majifunzo au mafundisho na malezi, wamefundishwa wakikua katika hali hiyo, na sasa tunawaingiza rasmi katika ibada ili baada ya tendo hili kesho waingie katika daraja hiyo ya ushemasi. Lakini ushemasi ni nini? Neno lenyewe ushemasi kama tunavyolitamka ni neno la Kiarabu hili, lakini limetokana na neno la Kigiriki likiwa na maana, likiwa linaitwa diakonos, likiwa na maana ya kuwa msaidizi, mhudumu, mtumishi. Katika Kanisa Katoliki tuna mashemasi wa aina mbili. Wapo mashemasi ambao tumezoea kuwaita mashemasi wa mpito, ni wale ambao wanapokea daraja la ushemasi wakiwa na matumaini ya kupokea pia daraja la ushemasi la upadrisho baadaye. Kwa hiyo hawa wanaitwa wa mpito kwa sababu ushemasi wao watapita kuelekea daraja la upadri. Na wapo mashemasi wa kudumu, hawa wao wanapata ushemasi na wanabaki kuwa mashemasi vivyo hivyo wakiendelea kuhudumia. Hawa mashemasi wa kudumu wao wanaruhusiwa kuoa, na kama alishaoa alafu akapata ushemasi ni sawa, anaendelea kuhudumia katika hali hiyo. Lakini kama amepata malezi na anaingia katika daraja la ushemasi na alikuwa hajaoa na matamanio yake ni kuoa, katika siku ya jioni kama ya leo, kama vile hawa tunavyoingiza katika hatua hiyo ya useja, wao wanapaswa kufunga ndoa na mmoja kati ya wale aliowachagua kuwa huyu atakuwa mke wangu, wanafunga ndoa. Lakini asipofanya hivyo, atakapoingia katika daraja ya ushemasi akiwa hajaoa au hajafunga ndoa, haruhusiwi kufunga tena ndoa. Hata kama baadaye atatamani kufanya hivyo, hataruhusiwa. Kwa hiyo hao ni mashemasi wale wa kudumu, na ndio tunaenda nao katika taratibu hizo katika kanisa. Lakini hii hali ya useja sasa ambayo ndugu zetu wataingia kwa kula kiapo ni hali ya lazima kwa mtu yeyote anayeanza kuingia katika hali ya ukleri. Mklero yeyote anapaswa kuwa mseja. Na ndio maana kabla ya wao hawajaingia katika ukleri kesho, leo hii jioni tunaomba tuwaingize kwanza katika hali hiyo ya useja, wafanane na Kristu mwenyewe. Na huu useja unataka kufanana kidogo na nadhiri ambazo wanaweka watawa, ile ya usafi wa moyo. Lakini hata kama mtawa atakuwa ameweka nadhiri ya usafi wa moyo, Huu useja lazima auweke, kwa sababu wapo ambao ni mapadri watawa ambao wao kwa namna ambavyo wameishi katika utawa, baadaye wanafikiria kuondoka katika hali hiyo ya utawa, wanaondolewa nadhiri. Lakini atakapoondolewa nadhiri hizo na anaondolewa hizo zote, lazima abaki na hicho kitu kinachoitwa useja, kwa sababu hatuna mklero asiye mseja. Kwa hiyo lazima useja abaki nao. Ndio maana hata wao pamoja na yote, lakini lazima hatua hii ya useja wapitishwe. Kwa ataondolewa ile, lakini useja atabaki nao. Vinginevyo kama wangebaki na ile tu, kungekuwa na hatari ya ndani ya kanisa kuwa na mapadri wasio waseja. Na kuwa na padri sio mseja ni hatari, sio taratibu yetu ambayo tunaipokea na kuishi. Kwa hiyo ndio sababu hawa ndugu zetu mafrateli wawili jioni ya leo tunawaingiza katika hali hiyo ya useja, na kesho wataingia katika daraja ya ushemasi, daraja ya kwanza, na wataitwa wakleri kuanzia kesho, sababu mklero yeyote ni kuanzia shemasi, padri na askofu, na ndio wataingia katika hali hiyo. Kwa tunapofikia hatua hii nzito na kubwa, wajibu wetu sisi wengine ni kusali na kuwaombea. Kwanza wakao waaminifu katika kiapo hicho ambacho wanaenda kukifanya sasa, na waaminifu kweli katika hilo, lakini pia kuwaombea ili hiyo hatua ya kesho pia iweze kufika na kukamilika vizuri kwao. Tumsifu Yesu Kristo.